Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikuna. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwani zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwani zangu, ama anwani yangu leo hii ya kipindi changu hiki inaitwa maalumat ani mardhi darani au ma hiya mardhi darani, yani ni somo au kipindi kinachoitwa maradhi ya TB au TB ni ugonjwa gani? TB ni ugonjwa gani? Hebu twende pamoja tuweze kuona TB namna kwanza ilivyo, lakini pia tuone namna gani tunaweza kuwasaidia watu wenye kuwa na TB, na hata hivyo tuwaeleze dalili za kujitambua watu wenye TB, kwamba ili ujitambue kama una TB utakuwa na dalili hizi, lakini pia tutakuja kueleza sababu za wewe kuja kupatwa na TB. Yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akulinde, akuhifadhi, atutunze sote kwa pamoja na tuweze kuepukana na tatizo hili la TB. Tunasema maradhu darani au maradhu salli ra'awi yahduthu bisababin adawi albakteria, maradhi ya TB, maradhi ya TB au maradhi ya salli raawia, yani maradhi ya kimapafu pia nasema hivyo. Yahduthu bisababi adawi albakteria, maradhi haya hutokelezea kwa sababu ya maambukizi ya kibakteria. Wakad tantaqilu min shakhsi al-akhar an tariqi as-suali au al-atsi. Asema maradhi haya ya TB huwa yanahama kutoka mtu kwenda mtu mwingine kwa njia ya suali, kwa maana ya mafua, mtu akipenga tayari na wadudu wameshakwisha sambaa, au al-atsi, au kwa sababu ya kupiga chafya tayari na wadudu wamekwisha sambaa katika hali za namna hiyo. Wa inda isabati bihadhihi marad satadhhir ala almarid a'rad kasuali almustamir au khuruj ad-dami ma'a almakhatin au huma au fuqdani mufajaa lilwazni. Subhanallah. Anasema na wakati inapomtokelezea mgonjwa maradhi haya ya TB, wakati anapotokelezewa na maradhi ya TB kwa mgonjwa, basi mgonjwa huyo inawezekana kabisa kuanza kutokelezewa baada ya mgonjwa huyu kuwa ameshapatwa na wale virus wa TB, mgonjwa huyu ataanza kutokelezewa na kitu tunachosema yani dalili za kupatwa na suali, kwa maana mafua yataanza kumjia tena, almustamiri, mafua yenye kuendelea, au khuruji dami, au ataanza kuwa anatokwa na damu, ma'al makhatti, yani damu iliyochanganyika pamoja na makohozi, yani akitema kule makohozi yamechanganyika na damu. Au huma, au mtu huyu ataanza kuwa anaanza kupatwa na homa katika hali ya namna hiyo, au fukudani mufajaa lilwazni, au ataanza kupungukiwa na kilo au uzito wake kwa ghafla, au taaruq, au mtu huyu ataanza kupatwa na kutokwa na jasho. Sawa, hii ni baada ya kuanza kuwa umeshaingiliwa na wale virus wa darani, maradhu darani, maradhi ya TB. Kisha aidha kad tash'ur almusab Bitabi walirhaq wa fuqdani shihia. Kisha baada ya hapo sasa mgonjwa ataanza kuwa anapatwa na tatizo la kuchoka choka, kupata tabu, maumivu na hata hivyo kukosa hamu ya kula. Mgonjwa huyo itaanza kumtokelezea kwa sababu tayari amekwisha patwa na maambukizi ya mardh darani, yani maradhi ya TB. Walilaji mardh darani nashat yatimu istikhdamiha madadati yatimu istikhdamiha bitibi al-a'shab. Asema na maradhi ya TB yanaweza yakatibika kwa kutumia tiba za kimimea. Tunaweza kutibia katika hali ya namna hiyo, kama jinsi ambavyo wanawazuoni wao wamekwisha kueleza hizi tiba za kimimea, na sisi tukaweza kuwa tunatibia na hatimaye tumeona matokeo yaliokuwa mazuri, na mpaka tukaweza kuandalia dawa yetu hii. Ni ya unga mashallah, lakini utaweza kwenda kuipata na ikaenda kukutibia maradhi yako yanayokusumbua. Inaitwa Darani TB. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, mimi nataka Darani TB. Darani. Nitakuwa najua kabisa unakusudia dawa gani ya kutibu ugonjwa gani katika hali za namna hiyo. Darani. Ndugu zangu, ama a'rad mardh darani, yani dalili za kumjua mtu anayeumwa maradhi ya TB, utamjuaje? Au wewe mwenyewe utajitambuaje kwamba unaugua maradhi ya TB? Hebu nisikilize hapa ili uweze kuona ni namna gani inatakiwa uilinde afya yako, na haraka sana uwahi kwenda kupata tiba. Na hasa mimi nakuhusia njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua na Sheikh Hamisi Suleimani, utapata kutibia maradhi yako na ukabakia katika hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwani, tunasema dalili ya kwanza, tunasema suali shadid, atakuwa na mafua makali, tena mafua yenye kuendelea kwa muda mrefu, tena akthara thalatha asabi'i, yani muda mrefu kuanzia wiki 3. Ndio kwa maana ya muda mrefu, si kwa maana kwamba ukaugua mafua ndani ya wiki moja tu. Hiyo bado si dalili toshelezi. Lakini ukiugua mafua ndani ya wiki 3 mfululizo, yamekukamatilia kweli kweli, hii ni moja ya tatizo ya dalili ya kutambulisha kwamba uwezekano wa kuwa umeambukizwa TB. Lakini pia sababu ya tatu au nini, dalili ya tatu. Dalili ya tatu tunasema shuuru bi alami fi sadri. Mtu huyu ambaye anasumbuliwa na tatizo la TB atakuwa na maumivu makali katika kifua chake, anapata maumivu katika hali za namna hiyo. Ama dalili nyingine ya tatu ni dalili tunasema khuruju damme au makhate maa suali. Mtu huyu atakuwa anatokwa na damu kama damu peke yake, au akawa anatokwa na makohozi ambayo yasiyokuwa ya kawaida, au akawa anatokwa na mafua yasiyokuwa ya kawaida, au akatokwa damu pamoja na makohozi vikiwa vimechanganyika, au damu pamoja na mafua vikiwa vimechanganyika. Unapenga kamasi, kamasi zinatoka, afu ukifanya hivi, ukiangalia hivi unaona damu damu. Subhanallah, hili ni tatizo. Fanya haraka uje upate dawa hii, inaitwa Darani. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, nataka Darani TB. Nitakuwa nimekufahamu vyema na nitakupatia dawa hii na itaenda kutibia TB. Inatibika wallahi tallahi, inatibika kabisa nakwambia, tena kwa kutumia dawa zetu hizi ambazo zisizokuwa na kemikali zozote, dawa za kimimea, dawa za ardhini, dawa za miti, dawa zilizoenda kuchimbwa kwa ustaarabu na kuandaliwa kwa ustaarabu mzuri, kwa weledi uliokuwa mzuri, wallahi unaenda kurejesha afya yako iliyokuwa nzuri kwa idhini yake Rahmani. Ama dalili nyingine tunasema dalili ya tatu, ya nne, dalili ya nne ya kumjua mtu anasumbuliwa na maradhi ya TB au wewe mwenyewe kujijua kwamba unasumbuliwa na maradhi ya TB, tunasema shuuru bidhaf au shuuru bitabi shadid. Mtu huyu atakuwa anahisi udhaifu wake wa mwili au kuhisi tabu katika mchoko michoko katika mwili wake. Hiyo ni dalili ya kumtambulisha kwamba huyu ana tatizo la darani TB. Au dalili ya tano Ya kumtambulisha mgonjwa kwamba au mtu kwamba wewe unasumbuliwa na TB, tunasema fuqudani mufajaa lilwazni, yani kupungukiwa na uzito kwa haraka sana. Labda mwezi uliopita huu ulikuwa na kilo zako 80, halafu ndani ya miezi miwili mbele tayari umekuwa na kilo 50. Hakika watu watakushangaa, mbona haraka mno, mbona umepururuka? Yani wanasema umepururuka haraka. Kwa nini hivyo? Hata kama ni maisha, si huwezi kupururuka katika hali ya namna hiyo. Hiyo itakuwa ni tatizo la kimaradhi katika mwili wako. Ama dalili ya sita ya kumtambua mtu mwenye tatizo la daranun, maradhu darani, maradhi ya TB, utamjua kwa wanasema kasharirat walbardi, yani kuhisi mitetemeko, yani baridi, anakuwa anahisi baridi na kutetemeka, hata kama yupo katika miji ambayo yenye joto kali, lakini utamkuta jioni sasa ukienda katika miji yenye kuwa na baridi itakuwaje? Hapa miji ya joto unatetemeka, miji ya baridi itakuwaje? Katika hali za namna hiyo. Lakini pia dalili ya saba tunasema homa. Homa manake homa. Mtu kuwa na homa zisizoisha, homa za vipindi zisizokatika. Hiyo ni moja dalili ya kujulisha kwamba una tatizo la TB. Jipatie dawa yako inaitwa Daranu TB. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, nami nitakupatia. Lakini dalili nyingine tunasema taaruqu khasata fi llaili. Mgonjwa wa TB atakuwa na hali ya kutokwa na jasho, jasho nyingi sana ndio inamkatika, na hasa hasa nyakati za usiku. Yani kaulalia ule mto, akija kuinuka mto wote umeroa. Hii ni moja dalili ya maradhi ya TB. Dalili ya saba ya kumtambulisha mtu ana tatizo la, dalili ya nane sijui itakuwa nahisi 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Dalili ya tisa, fuqdanu shihia, kukosa hamu ya kula. Mgonjwa mwenye tatizo la TB au maradhi ya TB ana kawaida ya kuwa hana hamu ya kula. Kwa hiyo mtibieni kwa dawa hii. Hii ni chupa moja unavyoiona, lakini ina wenzake pia. Ni chupa moja hii unaiona, lakini ina wenziwe ambao wanaenda kukamilisha dozi kamili ya darani. Ama dalili ya 10 ya kumtambulisha kwamba huyu mtu ana tatizo la maradhi ya TB, tunasema isabati bisuali almashubati bikhuruji dami, yani kutokwa na damu iliyoambatana, kutoka na mafua yaliyoambatana na damu. Dalili ya 9 ya 11 tunasema shuuru bitabi ama, kuhisi tabu, michoko yani, au kutetemeka mwili mzima, yani ile katika hali za namna hiyo. Dalili ya 12 ya kumjua mtu mwenye tatizo la TB, utamjua hivi: irtifaa darajat hararati almasabi. Mtu huyu unaweza kumkuta kwamba joto lake la mwili limepanda kwa kiwango kikubwa. Ni moja dalili ya kumtambulisha kwamba una tatizo la TB. Ama dalili ya 13, kama takuwa sijakosea, tunasema shuuru bi alami fi al-umud al-fiqari wa dha'f al-mafasil wa dhalika natijat al-isabati al-adhami bil-adawi bakteria lilmarad as-salli. Asema dalili ya 13 ni mgonjwa wa TB, ili ajitambue kwamba ana TB atakuwa na hisi maumivu makali fi umudi al-fiqari, katika zile umudi al-fiqari, pingili za mgongo hizi, pingili hizi za mgongo, anasema maumivu, mbona mgongo kama kuna anajinyonga nyonga katika hali za namna hiyo. Lakini pia wadhufu almafasil, atakuwa na madhaifu ya kiviungo, yani udhaifu wa viungo.
Wadhalika natijat lisabati biisabati alidhami, na hiyo inatokana kwamba mifupa yake imepatwa biadawi bakteria, mifupa yake imepatwa na maambukizi ya bakteria wa TB, wameingia mpaka kwenye mifupa na sasa mifupa yake inaanza kwenda kuwa dhaifu. Mpatie dawa yetu ya TB inaitwa Darano TB, ambayo itakupatia kwa dozi kamili na insha Allah itaenda kumtibia mgonjwa wetu kwa idhini yake Rahmani. Ama dalili ya 14 tunasema al-isabati biiltihabi sahaya wadhalika natijat liisabati dimaghi bakteria almusabbiba almardh salli, ni mtu kuja kupata na maradhi ya sahaya, ambayo maradhi ya sahaya mara nyingi ni ya miongoni mwa maradhi ya kiubongo. Kwa nini anasema, kwa nini inakuwa hivyo maradhi ya sahaya? Anasema wadhalika natijata liisabati dimaghi bakteria, ni kwa sababu ubongo wako umeingiliwa na bakteria wa TB. Basi almusabiba almaradhi TB, bakteria hao wamesababisha ubongo kuingiliwa na bakteria hao wa TB na hatimaye yakatokea maradhi ya sahaya kama ukazimezime fulani hivi. Wallahi Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini dalili ya 15 ya kumjua mtu mwenye tatizo la TB tunasema inda taaddi liisabati bimarad salli min arri'atayn ila kabidi wa kulyatain fa inna dhalika yuaddi ila wujudi baul fi dami. Asema katika ile hali ya kawaida ya mtu kupatwa na maradhi ya salli, mardhu sallu, maradhi ya TB, akipatwa na maradhi ya TB katika hali za namna hiyo, itaenda kumletea shida katika riatain, katika mapafu yake mawili atapata shida, ila alkabidi, mpaka itaenda kuleta shida katika maini yake, na hata hivyo haitoishia katika maini, wa kuliatain, na mpaka itaenda kuleta shida katika figo zake mbili. Fa inna dhalika yuadhi ila wujudi bauli fi dami, basi hapo sasa pataanza kutokelezewa mgonjwa akaenda kujisaidia haja ndogo, basi haja ndogo yake anaikuta imechanganyikana na damu. Subhana, Mwenyezi Mungu mtukufu atulinde mimi na wewe tuweze kuepukana na maradhi kama hayo. Lakini dalili ya 16 tunasema qad tuaddi isabati bakteria marad salli ila taati amali qalbi wa dhalika bita'tili dakhi dami minhu ila ajzai jismi wa bitali qad yuaddi hadhihi alhala ila wafati. Subhanallah. Anasema maradhi haya ya TB yanaweza kuleta shida, bakteria wake hawa wa TB wanaweza kuleta shida kwenye mfumo mzima wa utendaji wa moyo wako, kitendo ambacho kitapeleka ta'til dakhi, kitapelekea moyo wako kushindwa kueneza damu katika ajizai algismi, katika viungo vyako vya mwili. Moyo utashindwa, utapelekea kushindwa kueneza damu katika viungo vyako vya mwili. Sasa ikitokelezea hivyo, anasema wabitali, kitakachofuata baada ya hapo, katuadi hadhihi hala ila alwafati, kitampelekea mtu huyu kwenda kufariki, ataenda kufa. Subhanallah. Mungu atulinde, Mungu atunusuru. Dawa yetu ni hii, inaitwa Darani TB. Nitakupatia na itaenda kukuondoshea maradhi yako yanayokusumbua. Biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullah. Niseme kwamba zipo asbabu, zipo sababu pia hapo. Kumbuka tulikuwa tunaelezea dalili, lakini kuna sababu zinazompelekea mtu kupatwa na TB. Tunasema tusabibu bakteria tusamma almutafarritati asiliya, yani darani TB, yani ili iwe ni TB inasababishwa na bakteria wanaoitwa kitaalamu mutafarritu asiliya, kwa lugha yetu hiyo.
Anasema maradhu dharani, maradhi haya ya TB, watantakilu hadha albakteria min khilali ziddad ma alladhi yakhruju min aljismi musab athna al'ats au as-su'al au takallum. Anasema sasa hawa bakteria sasa hawa baada ya kuwa wameshazalika huanza kusambaa kwa mtu kutoka mtu kwenda mtu mwingine kwa njia ya maji, ambayo maji hayo yanatoka katika mwili wa yule mgonjwa mwenyewe, wakati wa kuweza kupiga chafya au wakati wa kupiga kamasi au wakati hata wa kuongea. Kwa nini mtu mwingine akiongea wanasema mvua, maji yanatoka katika mdomo wake. Kama kad tantaqilu hadha bakteria an lamsi makhati alshakhsi almusabi, kama jinsi ambavyo bakteria hawa wa TB wanaweza kuambukizwa kwako kwa sababu tu umegusa, umekamata makhati, yani makohozi ya yule aliyepatwa na TB na wewe ukaenda kupatwa na TB. Hizo ni sababu za kupatwa na TB. Ama nikueleze mambo yalikuwa ni hatari. Sasa jitahadhari, kama unayo achana nayo, uepukane na TB. Na kama hayo mambo unayo, basi kuwa makini sana, TB yupo mlangoni mwako. Tunasema tazdadu nasabatu lisabati bimaradhi darani inda almudkhinina, athari yani hatari huongezeka ya mtu kupatwa na maradhi ya TB hasa kwa watu wenye kutumia sigara. Wa kwanza, wa inda al-ashkhas alladhina yashrabuna alkahulia, na kwa wale watu ambao wanakunywa vinywaji vyenye alkoholi nyingi, hawa TB iko mlangoni mwao. Kama ana al-ashkhas almusabina bimarad al-ibda AIDS, kama jinsi ambavyo kwa watu ambao wanasumbuliwa na maradhi ya AIDS ni sawa na wale ambao waliokwisha patwa na maradhi ya AIDS, ambao nao ni akthara aradat al-isabati bidarani, wana asilimia kubwa ya kupatwa na maradhi ya TB. Wa hunaka aladida min alawamil alukhra allati tuaddi liisabati bimarad darani, na hata hivyo kuna mambo mengine mengi sana kama utatakiwa uyajue, kaa hapo hapo uweze kuyajua, nisikilize vizuri, ambayo inapelekea wewe kuwa ni mtu wa mwanzoni mwanzoni kuanza kupatwa na TB. Yaani vitu hivyo au jambo hilo kama unalo, basi TB iko mlangoni mwako. Wa kwanza, maradhi sukari. Yaani watu wenye maradhi ya sukari wana asilimia kubwa sana ya kupatwa na maradhi ya TB. Mtu wa pili tunasema marahilu nihaiya min maradhi alfashl alkuli. Tunasema ni yule mtu ambaye yupo katika marhali ya mwisho, yani sehemu ya mwishoni mwishoni kuenda kutokelezewa na figo iliyofeli. Huyu mtu ana asilimia kubwa ya kupatwa na maradhi ya TB. Lakini suu taghdhiya, ulaji mbaya wa vyakula unaweza kupelekea TB kwako na kudhoofu kwa mwili. Lakini pia jambo lingine ambalo linaloweza kupelekea kupatwa na TB tunasema baadhi anwaa saratani, baadhi ya aina za saratani zinaweza kupelekea kupatwa na TB. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unatakiwa uyaangalie kwa makini kabisa, ni miongoni mwa mambo ambayo ni mambo chochezi yanayochochea mtu kuja kupatwa na maradhi ya TB. Ama jambo la tano tunasema istikhdami aladwiyati allati ta'mal ala tathbiti jihazi almanaa, matumizi ya madawa ambayo yanayotumiwa na watu kwa ajili ya kwenda kuamsha kinga katika miili yao. Matumizi ya madawa hayo yanayoenda kuamsha kinga katika miili yao ni moja ya sababu ambayo inaweza kupelekea kupatwa na maradhi ya darani au maradhi ya TB. Lakini jambo lingine ambalo ni la sita ambalo linaweza kupelekea kupatwa na maradhi ya TB tunasema istikhdami aladwiyati allati ta'mal ala ilaji maradhi saratani, ni matumizi ya madawa ambayo yanasemwa ni madawa ya kwenda kutibia maradhi ya saratani, nayo yanaweza kupelekea tatizo la TB.
Lakini pia jambo la saba ambalo ni moja tatizo kama unalo linaweza kupelekea kupatwa TB. Tunasema istikhdami al-adwiyati allati ta'mal ala ilaji iltihabi al-mafasil rheumatism. Ni mtu ambaye anapenda sana kutumia madawa ambayo yanaenda kuponyesha au kutuliza maumivu ya rheumatism. Huyu naye yupo katika hatari ya kwenda kupatwa na maradhi ya TB. Kama jambo hilo unalo, basi achana nayo kwenda kutumia madawa ya namna hiyo mara kwa mara. Lakini pia jambo lingine, kama mwanadamu huyo analo, anaweza akawa anajiweka katika hatari ya kwenda kupatwa na maradhi ya TB ambayo tunasema istikhdami al-adwiyati allati ta'mal ala ilaji maradhi kuruna, kama vile kwenda kutumia maradhi na madawa yenye kwenda kutibia corona, hivyo nakwambieni. Lakini kitu kingine tunasema istikhdami adwiyati allati ta'mal ala ilaji maradhi sadafia. Mtu ambaye anapenda sana kutumia dawa za kwenda kutuliza shida ya sadafi, basi huyo naye anajiweka katika hatari ya kwenda kupatwa na maradhi ya TB. Ama mtu wa mwisho hapa nataka nimzungumzie ni mtu ambaye istikhdami al-adwiyati allati ta'mal ala ilaji maradhi dhaba. Mtu mwenye kwenda kutumia, anayependa kutumia madawa ya kwenda kutibia tatizo la dhiba, dhaba. Dhaba ni kama wale ambao wananyonyoka nyonyoka nywele, unakuta amenyonyoka hapa ziko nyingi, hapa zimenyonyoka, hapa ziko nyingi, hapa zimenyonyoka, yani kama zinapukutika, yani nywele zinazopukutika, zisizokuwa na afya zinapukutika, inaitwa maradhu dhaba. Sasa akawa anatumia madawa yake yale yanaweza kupelekea tatizo la TB. Ikhwan zangu, yote kwa yote haya nazungumza, lakini lengo na kusudio na mlenga mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya TB. Njoo upate dawa iweze kukusaidia. Mimi Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua tunapatikana Dar es Salaam, Tanzania. Kwa wewe ulioko Dar es Salaam ni rahisi kuipata hii dawa, nijulishe popote pale ulipo, tutaweza kukufikishia au ukafika ofisini. Na kwa wewe ambaye ulipo nchi za nje, hapa Afrika, bara Amerika, bara Asia, nijulishe nikufikishie. Ninachosubiri ni oda yako, wapi ulipo, tukusaidie kwa idhini yake tabaraka wa taala inshallah. Basi nikutakie kula kheri na nikuage kwa siku ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.